Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amewataka wanawake kufanya kazi kwa mashirikiano na kuachana na tabia za kusemana ili kuweza kuleta maendeleo zaidi. Akizungumza katika kongamano la wanawake la kumpongeza Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein kwa kutimiza miaka mitatu ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi iliyofanyika katika ukumbi wa hoteli Verde Mtoni Unguja, amewataka UWT na wanawake wote kuendelea kujiongeza zaidi katika utendaji kazi ili kujipatia maendeleo yao na taifa kwa ujumla.
Hakuna uchumi utakaoendelea bila kuwa na nguvu ya mwanamke. Kwa kuwaingiza wanawake tutakwenda pamoja na tutakuwa na uchumi jumuishi. Na kwa wana UWT wote na wanawake kwa ujumla, kwamba sisi wanawake ni sehemu muhimu sana ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Hivyo niwaombe kongamano hili liwe chachu yetu katika kuchapa kazi zaidi na kushikamana katika kuleta maendeleo miongoni mwetu na jamii nzima. Tumezoea kuimba, lakini tunapokuja kwenye vitendo hatufanyi. Naomba sana tuimbe, tujipange, tufanye. Lakini niwaambie pia, katika kukaa na mtoto mdogo huyu kujipanga, lazima tuanze kujisahihisha sisi wenyewe. Tujisahihishe sisi wenyewe. Huyu na huyu vibega havigutani, huyu na huyu mnapeana migongo, huyu na huyu mnaguniana. Kina mama oye! Mkipishana hunilishi, hunivishi, hunibabaishi, hayana haja ndugu zangu.
Aidha, makamu amesema Dr. Shein ametekeleza ilani kwa kiwango cha juu kwa kipindi cha miaka mitatu kwa kuboresha miundombinu mbalimbali.
Nigusie tu kwamba katika uimarishaji wa huduma za afya, nina taarifa kwamba Dr. Shein ameendeleza na kuimarisha kwa ufanisi mkubwa uamuzi wa tarehe 3 Machi 1965 wa baba yetu Mzee Abedi Amani Karume wa kuwapa wananchi wa Zanzibar matibabu bure. Dr. Shein ameshika hapo na kuendelea pale kiasi alichoweza mpaka sasa hivi. Nimpongeze pia Dr. Shein kwa kuamua kwa maksudi katika sekta hii hii ya ustawi wa jamii kutoa pensheni kwa wazee waliofika miaka 70. Hili nalo ni kubwa limefanyika. Lakini katika mipango ya kukuza sekta ya afya, Dr. Shein ameshaanza ujenzi wa hospitali kubwa sana pale Tunguu. Kwa hiyo ndugu zangu, makubwa yamefanyika. Aidha, katika sekta ya elimu na miundombinu ya elimu, naelewa kwamba kuna ongezeko kubwa la skuli za maandalizi kwa wanafunzi wale ambao wanaanza kwa jina jingine chekechea, lakini chekechea kidogo inawashushia hadhi skuli za maandalizi. Elimu. Lakini pia kupitia Dr. Shein elimu ya msingi aliitangaza bila kuchangia mwaka 2016 na ile ya sekondari mwaka 2018 aliitangaza bila kuchangia. Huu ni wasaa mzuri kwa wazazi kupeleka watoto shule. Hatuna sababu ndugu zangu kwa nini watoto wasiende skuli, wa kike na wa kike. Baada ya kuingia ameendeleza juhudi hiyo ya kuendeleza mabarabara, na hapa nizitaje tu chache kama barabara ya Jendele Cheju Kaebona, lakini pia Mgagadu, Kiwani na Likoni. Ndugu zangu, kama mnavyojua mimi ni mkazi wa Tunguu. Ilikuwa nikipita na msafara kuelekea Tunguu, njia ni nyembamba, magari mengi sana. Lakini sasa tunaendesha kwa raha. Njia imepanuliwa, kazi inaendelea. Na pale walipokuwa wakizama wenye Vespa na magari Kibonde Mzungu, sasa kumenyanyuliwa barabara kubwa, kuna madaraja na ajali zile sasa zitakuwa hazipo.
Hata hivyo, viongozi mbalimbali waliwasilisha utekelezaji wa ilani ya CCM kwa kusema haya.
1484 yenye thamani ya shilingi bilioni 2 milioni 600 Imetolewa kuwanufaisha wananchi 23,236, wanawake 12,892 na wanaume 10,344 katika shehia 321 za Zanzibar. Mafunzo ya jasiriamali yanaendelea kutolewa wizara, ambapo jumla ya jasiriamali 175 wamepatiwa mafunzo mbalimbali.
Kutegemea nishati ya umeme maana yake kwanza inaonyesha namna gani kuna mashirikiano makubwa ya serikali zetu mbili. Umeme unaotumika Zanzibar unatoka kwanza njia mojawapo ya KVA 132 kutoka Dar es Salaam mpaka Unguja, ambayo ina uwezo wa kusafirisha megawati 100, na kwa sasa matumizi ya Zanzibar ya juu yamefika megawati 76. Lakini pia kwa upande wa Pemba kuna njia ya umeme ya msongo wa KV 33 kutoka Tanga mpaka Pemba ambayo ina uwezo wa kusafirisha megawati 20, lakini kwa sasa kisiwa cha Pemba kinatumia maximum megawati 8. Hii maana yake nini? Kwamba umeme wa kutosha upo. Nishati oye! Lakini haya yote yanatokana na kazi nzuri inayofanywa pia na serikali ya Muungano wa Tanzania.
Utalii imekamilika na kufanyiwa mapitio na tayari imeshatafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili. Pia sekta hii imefanya ziara ambayo imepitia katika mahoteli na miradi mbalimbali ambayo inafanywa, miradi 18 ambayo tayari sasa hivi ZIPA wameshaipitisha na ambayo mengine inafanya kazi na mengine inaendelea kujengwa ikiwemo Uvinje na kadhalika. Kwa upande wa ajira 100, asante. Kwa ajira 100, lakini vijana sasa hivi vijana 90,000 tayari wamepata ajira, na vijana hawa vijana wengine wameajiriwa moja kwa moja na wengine bado wamo katika process.
Hili ni kongamano la wanawake lenye lengo la kumpongeza Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein kwa kazi kubwa aliyofanya ya kusimamia utekelezaji wa ilani ya uchaguzi kwa kipindi cha miaka mitatu 2015-2018.